Kwenye penalty box anakuwa na mawazo mawili, apige cross ama shute golini. Pale kama angeamua moja kwa moja kustrike golini, standard shot, lile lingekuwa bao, kwa sababu goalkeeper alikuwa amepiga mstari ulinyoka nyuzi 180. Kwa hiyo angepiga chini, goalkeeper asingeweza kuwahi chini akaudaka ule mpira. Lakini yote kwa yote anakwenda vizuri. Benchi siku zote lina madhara yake, miongoni mwayo ndo kama hivi, mchezaji anakosa kujiamini na baadhi ya mambo anafanya kwa mashaka mashaka, mwisho wa siku inakuwa ni faida kwa mpinzani.
Mpaka sasa Mwamkashasha, unaweza ukasema mbinu za Juma Mgunda kidogo zinaweza zikaleta afadhali kwa upande wa timu ya Coastal Union.
Ya afadhali iliyokuwepo ni kwamba at least unaweza kuona hata offside imepungua toka kipindi cha pili kimeanza. Simba wameotea mara moja tu, mara mbili, tofauti na mwanzo walishaotea mara 10, sasa hivi mara mbili. Maana yake ni kwamba wamefunguka na mchezo umebalance. Moja anaweza kuliona kutoka kwa Chama kumepunguza kasi na uwezo wa ubunifu wa Rally Bwalya.
Dakika ya 40 kipindi cha pili, Simba 2 Coastal Union 0.
Sana ya Kennedy Juma, central defender pale, quick reaction, immediate reaction. Kama angechelewa pale ule mpira, of course Kakolanya Shabana kwenye post. Jaribio zuri.
Nafasi tena kwa vijana wa Gosa Ndima, Afrika wanacheza tena juu juu, huku ni Gadiel Michael wameshaanza. Luis Jose Miquissone, Simba anakata mstari katikati, Simba tena kumtafuta Hassan Dilunga kule kwa jaribu ligi kuu kandanda Tanzania bara, Simba ni bingwa wa msimu wa 2020 2021 kwa mara nyingine tena, mara tatu mfululizo, mara nne hizo mfululizo kwa upande wa Simba kutawaza kama bingwa wa ligi kuu kandanda Tanzania bara, wakiwa wamemtandika Coastal Union bao 2-0. Na kwenda kuzungumza Juma Mgunda, kocha mkuu wa Goso Ndima na benchi zima la Simba, anamsalimia Selemani Matola wakiwa na majukumu sawa kwenye timu ya taifa ya Tanzania kama makocha wasaidizi. Mkashasha, uchambuzi umekuwaje kwa dakika 45 hizi za kipindi cha lala salama?
Asante sana Tingo Fradio. Mechi imekuwa nzuri kama tulivyosema. Benchi la ufundi la Coastal Union nafikiri wamefanya homework vizuri, wamefuatilia mchezo vizuri first half, wakagundua yale mabao yaliingia kwa sababu kulikuwa na makosa mengi, lakini nafikiri plani yao ya hofu walioingia nayo ya kujiami zaidi na kucheza offside trick ndio imewagharimu, kwa sababu walishindwa kuisimamia na kuitawala vizuri. Simba wakawa weledi wakaitumia ikawa faida. Lakini second half unaweza ukaona wote wamecheza, Coast wanakwenda, Simba anakwenda. Shida ya Coast hawaingii ndani ya penalty box, wanaishia nje na Simba anachukua mipira wanaondoka. Lakini kwa ujumla ilikuwa ni mechi nzuri kwa sababu timu zote zinacheza mpira wa chini, ground football, footwork transmission ya maana sana, lakini uwanja wote unatumika, katikati, pembeni, kulia, kushoto. Kuna wakati mwingine unakuta uwanja watu wamesongamana pale katikati. Coastal Union makosa waliyofanya ni kwenye mwanzo wa ligi, mechi 12 za awali ziliwagharimu, mwisho wa siku wako hapa. Kwa matokeo haya Simba anafikisha alama 79, lakini katika utaratibu wa jumla, hata kama wengine wote watapata maksi zao au alama zao, wanaomfuata za juu kabisa, Yanga atapata alama 76, Azam atapata 70, Biashara ambayo iko nafasi ya 4 atapata 55.
76.
Waliobaki kuanzia kwenye 49 kuja huku chini wanangoja kudra za Mwenyezi Mungu na juhudi zao kwenye mechi zilizobaki. Na hasa sasa tunashuhudia kinyang'anyiro cha kutoshuka daraja, kitu ambacho nafikiri kinatakiwa tujiulize sana, labda msimu ujao. Ubora wa ligi ni kwenye kugombania ubingwa, sisi tunagombania kutoteremka daraja. Kwako Ting Mugoa.
Bila shaka Mwalimu Kashasha, Coastal Union itakuwaje sasa, wanaweza kusalia ligi kuu?
Sioni kwa uchezaji huu wanaweza akapambana wakafikia walao alama 40, labda 39 40, kwa sababu alama za jumla Coast leo wamepoteza mechi ni 40, lakini juu yake yuko Gwambina ana alama 40 na wote wamebaki na mechi mbili mbili. Sasa tuwaombe Gwambina apoteze wao labda, lakini kumbuka kuna zama ya timu nne kwa wakati mmoja. Huo ndio mtihani ulipo. Ingekuwa ni timu mbili unasema Coast hawezi, lakini kuna timu nne bado. EF anaweza akarudi chini, Gwambina akarudi chini, JKT Tanzania akarudi chini, ingawa yeye ana alama 42. Kwa hiyo mtu anayepambana naye ni wawili, EF pamoja na Gwambina, ambao wote bado wako kwenye nafasi ile ile inayokamatwa na zile nafasi nne kwa mujibu wa kanuni za shirikisho na hasa bodi ya ligi kwa msimu 2020-21. Timu Goa.
Mpaka hapo hatuna la ziada. Asante kwa kuyasikiliza matangazo ya mpira wa miguu kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa niaba ya wenzangu Masanja Letupusa Joseph, unaweza kumuita hivyo, lakini pia Omari Salum.
Kwa mwalimu ambaye ni professional na kwa trendi ya Simba jinsi ilivyokuwa inakwenda, matokeo chanya kwa asilimia zaidi ya 80.
Na hii mechi inakutanisha timu zenye profile tofauti, status tofauti. Simba akiwa juu na alama 76, wakati Coast akiwa nafasi moja juu ya Mwadui, kwa maana kwamba nafasi ya 17 na alama zake chache 34. Sasa confidence ile haiko kwa mwalimu, iko kwa wachezaji, lakini kubwa kwa maana jinsi alivyo set lineup yake, amehakikisha wale mstari wa mbele wote ni wachezaji ambao wamekuwa wakitumika mara kwa mara, kwa maana wako kwenye the 11 possibles, lakini kwa kuwasaidia akaweka ukuta ambao uliokuwa chezi mara kwa mara. Lakini maana yake hii au tafsiri yake kiufundi ni kwamba ameweka wachezaji mbele ambao watakaa na mpira kiasi kwamba anapunguza load ama work rate kwa walinzi wake, kwa namna jinsi ambavyo timu yake inacheza, lakini akiwa na viungo wa muda mrefu wazoefu. Kwa hiyo tunaona mechi moja nzuri sana kama wachezaji wote watakuwa na concentration ya kutosha, na hasa kwenye mipango ya mwalimu. Lakini tunaona hivi sasa kwa dakika hizi chache 6-7 mpira unacheza eneo la katikati, kwa maana midfield hakuna vacuum, ila wanategemea kutumia counter play na kupiga penetration passes wakamalize kwenye final third wapate bao. Kwako Enoch Bigane.
Asante mwalimu Kashasha, dakika ni ya 6. Asante wadhamini wetu bidhaa za Hitmax.
Tarehe 21 Novemba 2020.
Huenda mzimu ukawa unawaandama, maana unafikiria tu wiki wiki wiki.
Iko kichwani, mentally haiwezi kuwa ameifutika, sababu mziki ni huu, labda kwenye dirisha dogo kama kuna aliyekuja, lakini kwa hali yao lazima wao wanacheza kwa rekodi hizo, ili aidha wapambane sana ama wacheze kwa kuzuia, ili kuepusha idadi ya mabao kufika sasa, walau ziteremke kidogo, ziwe nusu wiki. Enoch Bigane.
Ukimfikiria mtemi kwa kumuogopa anakuadhiri, lakini ukiwa unajiamini unaweza ukamwangusha na akadondoka. Kuna vijana timu ya Coastal Union sasa upande ule wa mashariki mwa uwanja anapita defend
Kuwepo kwake Simba na mafanikio ya Simba, na yeye ni sehemu ya mafanikio ya Simba. Enoch.
kwenda Chama sasa magharibi
Wataotea hivi, watacheza mchezo wa kuotea offside trap, alafu mtu atatoka eneo la katikati, itapigwa moja side diagonal, alafu mtu anaondoka kutoka kwenye sideline anakwenda kuwafunga bao akiwa peke yake, one against one.
leo
Bao watavutika, alafu tabaki shimo nyuma yao kwa pembeni, alafu itapigwa pass, vacuum ndio ile imetokea pale.
vacuum. Kwa jamaa kama wanawavuta hivi.
Ya, lakini waangalie kwa sababu mkiwavuta alafu mmerundikana sehemu moja, maana yake ile defending distance kati ya beki na beki inakuwa ni ndogo kiasi kwamba mtu anaingia kwenye shimo anaondoka. Ndio kilichotokea kwa Gadiel baada ya kupigwa penetration pass kwenye sideline.
Haya, kaunta nyingine wamewaacha, anapita Duchu bwana. Nimezungumza hapa nikasema wakiwa tu, maana wamejaa wengi kama kijiji hivi. Ni mkutano, kuna mwenyekiti wa mkutano Boko, alafu kuna mtendaji katibu anaandika zile minutes za kikao zile, wanajadiliana na kubishana.
Nukuu
Kumbe Boko ipiga pale pale mwalimu kunako mshono 1-0, bao lake la 15, Simba 1, Boko top scorer kamuacha kabisa Prince Dube.
Prince Dube Mpumelelo, Zimbabwe International.
Na mwalimu.
Ya, kwa jumla kama ulivyosema, hapakuwa na mawasiliano pale, visual na verbal communication, kwa maana body language. Goalkeeper alikuwa anaendelea kuzungumza, lakini wingi wa wale haukuwasaidia, na kibaya zaidi wamekwenda watu wote 10, lakini hapakuwa na set pieces coverage, na tumeona kabisa kwamba wanaendelea kuzungumza. Simba kama kawaida yao, goli aliloleta utata kule Songea, ingawa alikuwa la utata kiufundi, kwa ni goli dhidi ya Azam, wameweka Boka akagundua jamaa kiakili awareness haipo, utayari haupo, kwani nisipige? Kapiga kule, kachopa ule mpira, kima cha ng'ombe ambaye anaendelea kuwa ng'ombe mtu mzima.
Ha. Simba 1 Coastal Union 0, msikilizaji.